Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama kawaida yangu mimi simkiuki shekhe, lakini huwa naweka nyongeza mle mahala ambapo muhimu sana. Na kuja Maka, Shekhe amezungumza kwamba pale Jidda tukishashuka tutakwenda zetu Maka muda masaa 5. Kuna kitu nitakiuka sawa pale Jidda Airport, pamoja na hodari wao wa Saudi kwa kupanga na kila kitu, pana zahma na tuwe tahadhari kubwa sana ya kuwa pamoja. Kuna process ya security kwanza, migration na mizigo. Kwa kila mtu kitu chake awe nacho tayari. Sifika pale migration foleni unatafuta documents, passport, huku kama kwa gani, hii inakuwa tabu kidogo. Kila kitu kiwe tayari. Na inagongwa passport, unabandika karatasi, unabandika karatasi ndio unatoka. Mzigo tusiseme kwamba viongozi watashughulikia baada ya wewe mwenyewe kuchukua mzigo wako kuwa nao. Kwa kwenye belt ya kuchukua mzigo, kila mtu achukua mzigo wake, tutasaidiana pana shaka. Hawezi sasa mzigo wake mtu. Viongozi watatia kwenye troli mizigo yote, watoka nayo nje. Sasa pale nje pale tusitawanyike. Tusitawanyike. Sheikh Aziz Sheikh anataka kwenda mahali mtu aseme nakwenda haja vile pale, ushindikize mwenzako. Ushindikize bwana. Unaweza ukaenda pale usirudi hapa alipo wenzako. Ikatufika mashaka. Ushindikizo urudi pale pale. Jengine unaweza tukaingia kwenye basi sote. Basi na nguruma haiondoki. Msimkalaumu. Foleni mbele kubwa kule. Hii basi hapa haiondoki mpaka ile iondoke. Kwa zinakwenda moja moja zinatoka. Na kazi kutoka mle katika lile jumba atakutoka kazi. Kule nje ayallah gari zinakwenda gari. Kutoka ndani mle katika parking ya airport kutoka mle. Kwa kuna kipindi pale cha subra. Kwa hivyo safari ni refu kutoka masaa 5 Sheikh kazungumza. Alafu pale migration mpaka kila kitu. Kila mtu ajitazame ende haja kabisa. Kwa sababu tukitoka tukisha kwenye basi hushuki tena mpaka Maka. Muda masaa mangapi Sheikh? 5 au ziada tegemea. Na ile kusubiri pale saa nusu saa nusu na baada ya masaa 6 hawezi mtu. Kwa hiyo tukishashuka airport mtu ajitahidi akajitengeneze arudi na udhu wake tunzetu. Hii safari tushafika Maka sasa hivi. Sheikh akasema naweza kupumzika kwanza niende umra, tukubaliane. Masheikh watatuambia tutafika Maka tutakwenda umra moja kwa moja. Baada ya kwa mzigo tutakwenda umra kwa moja. Alikuwa hawezi ajitambulishe. Tutaweka hesabu sisi. Fulani chumba kadha, fulani chumba kadha, watu 7 hawa hawawezi kwenda moja kwa moja. Hawa watakuwa taratibu zao watapelekwa baadaye. Lakini asiamue mtu tu mimi siwezi kwenda baadaye, atatushughulisha. Kwa sababu tunagawana hapo tukishashuka pale. Shakatadiri watu wako 20. Tunakwenda sote pamoja. Lakini katika kuchungana chungana tunagawana. Sote pamoja. Shekhe mmoja anaongoza mbele. Ikatokea hitilafu mle, shekhe takadi watu wako hao, watu wako hao. Sasa mtu aliyokwama chumbani hakwenda tutatabisha. Kwa hiyo ni vyema kabisa tukifika tuazime kwamba tutafanya umra moja kwa moja, tukipumzika tupumzike tu. Isiwe tena nitakwenda hiyo nitakwenda sura moja kwa moja umra, ushaanza umra, unanyoa, unavua maguo yale siri kabisa bila usingizi wako. Na wasiojiweza hawa matatizo walionao, kila mtu matatizo yake, mtu mzima, mgonjwa, dharura, kizunguzungu, hawa watapelekwa wakati ambao viongozi wataona mwafaka. Wataambiwa wale ambao hawakuweza kwenda, watu 10 chumba kadha chumba kadha, wajitayarishe baada ya asr tutakwenda zetu. Kwa hivyo tayari uende. Kwa maana ni ongeze hayo kasema jazakallahu khair.
Safi sana. Safi. Allah akbar.
Amen.
Allah barik fik.
Aya, sambamba na hayo ambayo ametukumbusha Prof, kiongozi mwandamizi Travel upande wa Zanzibar, ni mambo ya msingi sana. Kipotea pasipoti yako airport itakupa shida sana kurudi, maana mpaka uandikiwe maelezo mengine. Mwaka jana ilitokezea kwa baadhi ya taasisi watu watatu takriban, ile check up hapa hapa hapa. Ndio maana tunatoa vibegi, tiketi yako, visa yako, pasipoti yako, unakuwa nayo vitu vya mkononi.
Kwa hiyo ukishaingia kufanyiwa check up, ukimaliza unarejesha huko. Unaweza ukaonana na wale migration ukaanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya hofu ya safari tu. Kwa hiyo baada ya kumaliza, weka kwenye mkoba wako mdogo ule, alafu tunaendelea. Mbele yupo kiongozi, nyuma yuko kiongozi, kwa sababu lazima tuhakikishe watu wote kama 100 wanachekiwa, tunakwenda pahala pamoja. Sasa hilo nalo ni jambo la msingi. Jengine, viongozi wengine waandamizi, mkurugenzi huko Saudi Arabia sasa hivi kwa ajili ya kubook mambo ya hoteli, mambo ya mahema Mina na mambo mengine ambayo yanatufanya sisi tukienda kila kitu kimekaa tayari. Nikumbushe bado wale ambao tunatakiwa kulipa tulipe at least japo 20% tufanye booking za ndege. Tunatarajia wale wa Zanzibar mahujaji watarajiwa inshallah, tutaondokea hapa biidhnillah. Mpaka sasa mipango iko hivyo, na tuombe Mungu ajalie iko hivyo. Lakini pia Bi'tha Sheikh Abdallah Talib na waziri mmoja muandamizi wa SMZ wako Jida kwa ajili ya kuhakikisha mahujaji wote wa Tanzania wanakuwa salama, wanafika pahala salama na hakuna usumbufu wote. Kwa hiyo sasa hivi yanavyofanywa huko mambo ni mikataba kwa ajili ya safari zetu sisi, na inshallah yote yatakaa sawa sawa. Naomba kabla ya kumaliza tuonane na Bi Mtumwa Shindo Maalim, Bi Asila Nasor, Sheikh Alawi, Bi Safia Hassan Masangu. Hawa naomba tuonane nao baada ya kumaliza jambo hili. Lakini jengine watu wa pasipoti kule kuanzia Jumatatu yameanza na chanjo tayari. Chanjo kule Kilimani magereza ndo tunaenda kuchanja, samahani, kucheki homa ya ini. Listi ipo pale, utaenda na 5,000 yako pale Kilimani magereza kwa ajili ya huduma hiyo. Ukiondoka hapo utaenda ofisi za Panya opposite na Global, pale ndipo ambapo chanjo zinafanywa. Chanjo zote ni 120,000. Itategemea mwenyewe unalipa yote au unalipa kila unapokwenda. Na walitushauri tulikuwa tusimamie zoezi hili sisi viongozi wa iTravel, akiwa akatuambia hebu bora kila mmoja mpeni mzigo wake, anapokuja hapa atakuwa analipa mwenyewe. Nasi tukasema si jambo baya. Kwa hiyo walioanza tayari wameanza na wengine wanaendelea na chanjo. Tujitahidi tuchanje kwa sababu watu milioni 3.5 kutoka duniani kote tunakutana pale. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi. Chanjo hizi muhimu kwa sababu ya afya zetu na stara ile ambayo inapatikana. Kwa hiyo hilo nalo nitaka niseme, lakini tunakumbushana pia safari inatarajiwa inshallah. Wale ambao pengine bado hawakusikia au pengine imewapita, kwa mujibu wa ratiba tunatarajia Mei 27 inshallah, tukijaliwa, tutaondoka Zanzibar kuelekea Jida tarehe 27 mwezi wa 5. Hii inakwenda sambamba na mwezi 25 mfunguo pili Dhulqaada. Tutaondoka hapa tutakwenda Jida insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Ikifika Juni 11 tutaondoka Maka, tutakuwa tumemaliza mambo ya Maka, tunaelekea Madina kwa ajili ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 11 Juni tutaondoka Maka kuelekea Madina. Lakini Juni hiyo hiyo 17 au 18 tutaondoka Madina na kurudi Tanzania Zanzibar. Tarehe 17 au 18 tutaondoka Madina kuelekea Tanzania visiwani. Wale wa Tanzania Zanzibar tutashushwa hapa, na wale wanaoshuka Dar es Salaam airport nao watashuka pale, kwa kuwa tumekamilisha utaratibu wa ibada ya hija. Kwa hiyo ratiba hii ikae vizuri vichwani, na nini maana yake tunaisoma kila mara iweze kukaririka, na muda hatuna, maandalizi haya. Ukiona tayari timu ya serikali au wale watendaji wakuu wa hija Wameshaondoka kwenda kule, maana yake sasa muda unakuwa hakuna. Tunachosisitizana, tujitahidi kudumu na ibada, kuomba toba, kuwa na ikhlas. Lakini wale waliotuahidi, pengine mama au kaahidiwa na mtoto wake au dada yake au kaka yake, mwambie bana, sasa hivi muda hakuna. Maandalizi ya safari amesema shekhe haya, ikifika ile kitimtimu hapa, tukimaliza tu Ramadhani, sasa tena hali si shwari, mara hichi lete, mara peleka hichi, mara weka hichi hapa. Sasa wale waliotuahidi kulipia, hebu walipie at least hata hiyo 20%, kwa sababu hapa visiwani tunatarajiwa tuondoke na mahujaji zaidi ya 30 hapa. Ndio maana booking ya ndege lazima ije hapa alafu iturejeshe hapa. Sasa wote tuliodhamiria inshallah, na wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutakwenda. Tutakwenda wala hakuna shida. Hizi ni jitihada za Mungu, anatutazama kwa kiasi gani tunalipokea, na wale ambao wametuahidi inshallah hautaisha mwezi huu watatulipia. Watatulipia, wala usione unakuja semina hata sijui si nijiandikishe si hapana. Litakaa sawa. Tawakkal ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Wengine walilala hata hawakujua kama nitakwenda usiendi. Wakaja tu watu wa Mungu wakamwambia mama, hebu jiandae na hija. Uko tayari? Eh. Una pasipoti? Ehe. Haya, jiandae. Unataka kwenda na taasisi gani? I travel au pengine Ikram ama yote ile utakayojiridhisha. Basi kaenda kulipiwa. Anafika pale Maka, anaiangalia ile Alkaaba, analia tu. Analia kwa sababu walikuwa haamini kwamba mimi leo ningefika hapa ndani ya mji huu katika hali ya kawaida, hata chakula changu cha kawaida nyumbani kinanipa mashaka. Kwa hiyo katika uwezo wa Mungu kunatakiwa kusifikiriwe kwamba labda atanipa hanipi. Fuata zile njia zake, alafu muachie Mwenyezi Mungu ayanyoshe mambo inshallah. Kwa hiyo ratiba ya safari iko hivyo. Wale niliowataja naomba tuonane kabla ya kuondoka. Kulikuwa na swala hapa. Asalamu alaikum. Swali hii, kuhirimia haiwi sawa na kuhirimia wakati wa sala tano? Kule nyuma kidogo tunaomba utulivu, hebu muonane kule mpeane maelezo. Kuhirimia kwa swala na ile hija, anauliza muulizaji, kunakuwa sawa kama vile inavyokuwa wakati wa swala? Sheikh
Wewe umeelewa swali?
alijakaa sawa, lakini nafikiria
Sawa, limekaa sawa.
Mimi nadhani anakusudia
imekaa sawa.
Ngoja shehe,
kama ambavyo tuna
Ngoja alisome Sheikh.
ngoja. Kuhirimia
Hii kuhirimia haiwi sawa
haiwi sawa na kuhirimia wakati wa sala tano. Ukichukulia neno kuhirimia, ile kutia nia ya kuwa katika ibada, kwa tafsiri hiyo itakuwa sawa. Kwa tafsiri hiyo kwamba mimi katika ibada ya swala na hirimia sasa hivi na Allahu Akbar, mimi katika ibada ya sasa hivi hija na hirimia Allahumma labbaik, sawa. Lakini ibada ya hija akasema shekhe ni ya vitendo, kwa sababu ya vitendo vile kuhirimia huku kwa tofauti, kwa sababu ya vitendo, kwa maana ya lugha sawa, kwa maana ya hija vitendo tofauti. Sasa labda mbizo tofauti, tushazungumza, la tufanye mukhtasari
mimi labda nakushukuru Profesa kwa ulichokifikiria. Mimi nilidhani manake kuna lugha za kisheria wanatuambia, kwanza tunavyofahamu, na hii ndiyo sahihi, nia mahala pake ni
moyoni.
moyoni mdomo.
na sio, huu ni ukweli. Sasa imefikia mahala baadhi ya wafikishaji wanasema hata kwa maana hiyo kwenye swala ukitamka unatenda kosa. Sasa huenda muulizaji anaona kama kwenye hija kuna kutamka na yote ni nia, sasa kwa nini kule kusitamkwe? Nadhani huenda anafikiria hilo, na kama silo, kwa kuwa aliuliza yupo, basi hebu
Ndivyo hivyo ambaye yule aliuliza.
la kama anataka kujua Kuhirimia maana yake nia, kama ambavyo kwenye swala tunavyosema kuna nia, na kwenye hija pia kuna nia, ila hii nia huku ndio inaitwa ihram. Kwenye swala kuna kitu kinaitwa nia, na kwenye hija kuna kitu kinaitwa nia, ila hii nia kwenye hija jina lake jingine linaitwa kuhirimia. Sasa kama anataka kujua kuhirimia ndiyo nia sawa na tunavyosema nia kwenye swala, au anataka kujua kama kwenye hija nia tunatamka na haina shida, kwa nini kutamka kwenye swala iwe shida? Bora atuweke wazi ili tumjibu, si kwa kudhania sisi, tujibu kwa vile alivyokusudia mwenyewe.
Muulizaji tafadhali, kama naam, karibu Bibi Mtumwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam tula.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefurahi kwamba swala limekuja kwa watu watatu, lakini nitakaa niko kusimama kidogo kunanikumbusha.
Haina shida.
Lakini shekhe wa mwanzo hapo naona kanijibu sahihi kwa mujibu wa nilivyokuwa nimekusudia.
Alhamdulillah. Shekhe, asante. Kwa hiyo limejibika. Shekhe, limejibika ni kwamba kama vile ambavyo alijibu Prof. Wote tulisikia majibu ya Prof. Tulifuatilia vizuri. Basi muulizaji alikusudia hilo, alhamdulillah, wallahu a'lam.
Shukran.
Mwingine alikuwa anauliza nje kidogo ya mada. Naulizia swala la nje ya mada. Unapokuwa na mume, ikiwa huna tatizo lolote, ikafika miezi 4 ujenda mjini kwa lugha ya watu wazima, na mume hana dharura yoyote na mwanamke hana tatizo, ikawa moja anataka kwenda mjini, moja hataki, nini hukumu yao hawa?
Out. Muda miezi mingapi?
4
Mimi
Wako hapa mtaani.
hapo hapo
hapa
Sheria iko ya kitu tunachokiita ila. Huyo mtu kama anafanya visa tu, kwanza anatenda dhambi, na kama amekusudia ila, baada ya miezi minne ikipita, sheria inamtaka afanye moja ya mambo mawili: ima aache upuzi wake huo, aamue kwenda mjini ili ule mgomo wake umalizike, au kama ameng'ang'ania, bora atoe talaka. Narudia, huyu mtu aliyechukua hatua hizo kwa miezi minne bila hata kwenda mjini, msamiati mpya. Huyu aliamua kukaa kimya bila kwenda mjini, kama anafanya haya kwa upuuzi tu, kwa kweli anatenda dhambi, kwa sababu ni dhahiri kwamba anamtesa huyu mwenziwe.
mwenza
Na moja ya malengo ya ndoa ni kila mmoja kupata stara kwa njia iliyokuwa halali. Sasa mtu unapomweka pending kwa upuuzi wako tu, pengine wewe una majambo yako huko, Allahu aalam, kwa kweli ni dhambi. La, kama ameamua ile ila ya kisheria
la kumwapa la
ila maana yake ni kwamba mtu anaapa, mimi huyu kwa miezi minne simuingilii. Sasa ikimalizika hiyo minne, ima aamue kumwacha tumuunganishe katika talaka, au aamue kuvunja ukimya wake arudi kwenye mstari unaotakiwa. Dini hairuhusu tu awe anapiga mitano sita, kama ameweka begi ya kwendea hija, ukirudi haina kazi. Kwa kweli kitendo chenyewe ni haramu kisheria, kitendo si halali, maana dini haiungi mkono mke na mume bila dharura zozote, si za kiafya, si za kimazingira, si nini, akaamua tu kumsumbua mwenziwe. Ukiuliza mimi ndio naimiliki talaka. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. Kama ana kero zake, ana hivi ana hivi, akaamua mimi ikiwa hivyo, wallahi simuingilii huyu mtu, sendi naye mjini, basi isizidi miezi minne. Ikifika minne aamue, ima sasa basi navunja ukimya, tunaenda mjini, au nimeng'ang'ania vile vile, hiyo hapo talaka. Kwa kweli haya ndio maamuzi ya kisheria yako hivyo, lakini Kuwekana roho juu miaka nenda miaka rudi, hapana, haiko hivyo.
Iko upande wa pili je? Iko upande wa pili je?
Upande wa pili nani? Mke.
Tunasema mke
Mke kama hana dharura au ana dharura, hapaswi kabisa, hapaswi kabisa, hapaswi kabisa, hapaswi kabisa.
hana dhara yoyote, kaamua tu miezi minne mitatu, hukumu yake nini?
Alafu sasa mpaka yanafanyika hapa ile jaala wa jaala bainakum mawaddatan, hakusema mahabbatan. Mahaba unaweza kupenda hata paka wako wanaokamata panya vizuri, lakini mawada ni mahaba plus mahaba, mawaddatan wa rahma.
Naam.
Amejalia kati ya mke na mume mahaba, yani mapenzi ya ukweli na kuhurumiana. Huruma iko wapi? Wakati wewe unakwenda huko si kwa mama ntilie, unajua mwenyewe unayafanya, ukirudi hapa unafanya tahwilul qibla. Wallahi hapana. Sheria kwa kweli matakwa yake ndio hayo. Kama umeamua basi funguka, iwe basi na huyu awe huru, ajue kwamba kuanzia sasa na mimi naweza kusubiri tu ikimalizika eda niwe mtu huru.
Umwache huru.
Lakini kufanya fanya mambo kama hayo, kutungikana, kwa kweli sheria haiungi mkono. Lazima kwa sababu za kidharura basi ziwe wazi, pande zote mbili zijue kwamba hatuko hivi kwa sababu hii. Huyu alijifungua tena kwa operation hajarecover, ndio maana alifanyiki jambo hili. Mimi nimefanya si tezi dume au henia, nimeambiwa nisubiri miezi 6. Yani kila kitu kiwe wazi bwana, sio mtu akisie kwamba huyu huenda anako anakupumzikia huyu. Lazima kufikiria hivyo bwana. Kwa kweli hayo ndio matakwa ya sheria.
Shukran, barakallahu Sheikh Taha na wote ambao tumeshiriki. Naam. Mzee Saleh, karibu sana.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Aha, naam.
Mimi nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo na uelewa zaidi kwenye hii hija.
Kwenye
Turudi kwenye hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufaradhishiwa hija, yeye kafanya hija hii moja, lakini kabla hajaanza kwenda yeye, nimepata kusikia kwamba alimwamrisha Abubakar aende na waumini waende hija. Sasa hapa mafundisho alikuwa, ili tupate mafundisho tumuone Mtume alivyofanya. Sasa hapa wao walifanya hija gani au walifanya mafundisho yepi kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ukisema hija gani unakusudia katika mifumo ile mitatu?
Katika mifumo.
Mifumo ile mitatu kama nilivyosema awali kwamba yeye aliruhusu mfumo wowote ule mtu, sababu hija inategemea afya ya mtu. Kwa mfano ukihirimia ifradi tokea tarehe aliyotaja huyu bwana, sisi tutaingia nchini Saudi Arabia na hasa Maka, na lazima tuwe tushanuia, si ndio? Sasa kwa huyu atakayeamua kufanya ifradi ni lazima awe hivyo hivyo na maguo yake hivyo hivyo na manywele yake hivyo hivyo mpaka angalau tufike mwezi 10 mfungo 3. Tuko pamoja? Mwingine afya yake inahimili, mwingine haihimili. Kwa mfano wakati tufanya hija, Sheikh Doga yeye afya yake ya miguu hawezi kutembea, anatembea kwa tabu sana, sehemu kubwa ni wheelchair. Yeye mara nyingi akipenda kununua ifradi, kwa sababu ukifika naye Maka pale akishazunguka kwa wheelchair haendi pale wala pale, amebaki tu chumbani kama mzigo.
Natulia.
Sasa kwa maana hiyo Mtume Mwenyezi Mungu aliacha uwazi huo kwamba inaruhusiwa hivi au hivi au hivi, kwa sababu hii inategemea afya ya mtu. Mwingine anaweza akakaa muda wote huo akiwa amefungwa na miiko ya hija bila kutetereka, mwingine hawezi. Ama yeye alifanyaje? Mama Aisha atuambia watu wote walikuwa hivyo, ila mtu mwenyewe alisema mimi kama ingekuwa sikufanya hivi basi ningenuia nani hii tamattu, lakini mimi nilikushajipanga kwenye hii ifradi.
Kama tu. Shishia.
Kuna wakati alijipanga na ifradi, lakini akaja akaona kama sikuwa nishatangulia mfumo unaonielekeza huko, ningeijalia hija yangu ikawa umra ili nifanye tamattu. Yeye alitamani kufanya tamattu. Ndio maana sasa pamoja na kuwa sheria inaruhusu mifumo yote mitatu, lakini wanavyuoni wa Kihambali, Imamu Ahmad bin Hanbali, mwalimu na pia mwanafunzi wa Shafi, yeye ameipenda sana tamattu kuliko ifradi. Shafi'i mwenyewe yeye alipenda sana hii ifradi, kwa sababu anasema inamsulubisha mtu muda mrefu, anakuwa nyanga nyanga.
Nadhani nimejibu swali. Shukran.
Karibu mama, asante.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaykum.
Mimi kidogo nitaka ufafanuzi huu mwezi wetu wa Rajab huu.
Ndio.
Tuko darsa kule tumepata karatasi tukaambiwa tusome, tuswali, tufunge, tufanye dhikri. Halafu nikaambiwa kila kwenye 10 kuna swala unaswali, kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Sasa kufika nyumbani nikafahamisha mwanangu, anambia mama unapata dhambi ile umelipata wapi? Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi huu nijue hii swala kweli iko au hakuna. Wewe sikufunga na usali. Na sala nimepewa na kunuia na kuswali zote. Kumi la kwanza 10, kumi la pili 10, kumi la tatu 10. Sasa na we mwanangu hapa ukae uswali, kuswali unini?
Darwish wa Qadiria.
Haya mimi hiyo sitaki.
Hataki huyo mwanao.
Ehe, hiyo hakuna. Umeiona wapi? Kitabu nini, kitabu gani kiko kitabu mwanangu? Na huko tunakosoma darasa ndio tumefahamishwa na wewe ndio nakufunza. Sasa tuna mitihani watoto wetu nyumbani, ukiwaambia kitu hasa wajua anataka ingia tu, hiyo sipo, hii sipo. Sasa ndio imekuwa vizuri, nilikuwa nataka huo ufafanuzi kweli mwalimu, hakuna hizo swala.
Shukran mamangu, asante. Nimeacha nini? Ukweli ulivyo, mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Qur'ani inapotuambia inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, mojawapo ni
Rajab minha arba'atun hurum.
ni moja katika miezi mitukufu. Kilichothibiti kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli tufanye wingi wa kufunga katika mwezi huu bila kuainisha siku. Tufanye wingi wa kufunga katika mwezi huu bila ya kuainisha siku, kwa maana labda mwezi mosi, mwezi pili au tatu au kadha. Nikisema bila kuainisha siku, lakini ni katika miezi ambayo Muislamu kama afya inamruhusu ni sunna kufanya wingi wa kufunga. Sambamba na hayo ni sunna kufanya wingi wa kufanya kheri mbalimbali, sadaka, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma Qur'ani, kuleta istighfar, kuleta tahalili, kila unachojua hiki jema basi ni katika masiku haya ya mwezi wa Rajab. Swala zinatakiwa kwa ujumla wake, lakini kwa kweli kupitia kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuainisha kwamba kumi la mwanzo siwe hizi hapa, ukisha hapa unaacha kumi la pili unaleta hizi hapa, ukiacha hizo kumi la mwisho unakata kama mkate wa mchele vile. Hapana, Mtume Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Ukiacha hilo, wanakuja sasa wanavyuoni wa malezi, tarbia. Miaka ya nyuma wakiita tasawuf, dunia ya baadaye wameita elimu ya malezi. Kwenye elimu ya tasawuf kila shekhe anatayarisha dozi yake, anaona mimi watu wangu hao kwa ugumu walivyo, mazoezi kwenye jimi yangu mimi iko hivi, huyu lazima kumi la kwanza aswali hivi, atakuwa shalainika kumi la pili aswali hivi, atakuwa shalainika la tatu. Sasa utakuta kuna hii mifumo wanavyuoni walioiga kwa Imamu Abdul Qadir Jailani wana mipango yao kwenye hili, waliomuiga Abul Hasan Shadhili wana mipango yao katika hili, waliomuiga Imamu Al-Askari wana mipango yao katika hili, waliomuiga Imamu Durzi, hao wote ni wanavyuoni wakuu wa kitarika, ana mfumo wake katika hili. Hii ni mifumo ya mashehe waliojiwekea kama syllabus zao wenyewe kuwafinyanga watu wao walainike kiasi gani, lakini yenyewe haya, mifumo hii yenyewe ya kuainisha hapa kumi hizi hapa kumi hizi, kwa kweli hayo yenyewe hayakutoka moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ule ujumla wa kufanya ibada hizo za swala, za kusoma Qur'ani, za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kufanya istighfari. Ama huu mgao wa kuona hapa vipindi kadhaa, hapa kama tunaofanya chekechea zetu ambazo hazijasajiliwa hizi, kila mtu huyu ana mabari fiqhia juzu ya kwanza, huyu ana si mukhtasar saghir, huyu ana kadha, kulingana na anavyoona. Sasa mtoto wako Imemkumba jazba tu ya kiilmu hiyo, akaona yeye alikwambia hakuna hiyo, yani alitaka unukuu kwa Mtume, na kweli kunukuu kutoka kwa Mtume hutopata, lakini kunukuu kutoka kwa wanavyuoni wa aina hiyo yapo. Sasa na mimi najibu kwamba kupitia kwa Bwana Mtume sasa mgao huo kwa kweli haupo. Uliopo mwezi wa Rajabu, mwezi wa kufunga sana, wa kuswali sana, wa kusoma Qur'ani sana, wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, lakini si kwa kugawa masiku kihivyo, kumi la kwanza kadhaa, kumi la pili kadhaa. Maanake wanavyuoni wetu wa tasawufu wana visa, hata Ramadhani hashakum wanagawa kumi la kwanza mtu asimwingilie mkeo ila mara hizi, alafu kama vile makungwi, kumi la pili isizidi mara hizi. Kwa kweli vitu ambavyo havipo. Sasa kwa kweli kwa mashehe vipo, lakini kwa bwana mkubwa wenyewe havipo. Sasa mwanao yeye amepata kidogo ule ukware wa kiilmu, yeye ametaka akubane umpatie kutoka kwa Mtume. Sasa kwa kweli hilo hutopata, mgao huo hutoupata. Lakini mashehe wa kimalezi tu kwa fikira zao waliona labda hili litalainisha kidogo, hili labda litapunguza ukali wa nafsi za watu. Ndio hayo aliyosema huyo shekhe. Shekhe ameyasema kwa engo yake, na huyo mwanao amesema kwa engo yake. Kwa hivyo ni vyema tu mkavumiliana.
Barakallahu fikum. Nadhani na sheikh kubwa, karibu. Wa alaikum salam tu.
Mimi nataka kuulizia kwenye umra pale.
Umra.
Ya kwanza, nishaifanya umra ya kwanza, lakini mwenyewe binafsi nazo umra zangu nataka kuzifanya.
Naam, naam. Fanya nyingine.
Je, naweza kuzifanya pale au mpaka nihiji?
Shukran.
Wanavyuoni wa sheria wanatofautiana. Wapo wanaosema unaweza kufanya pale pale baada ya kumaliza hii, na wapo wanaosema ni vizuri umalize hija ndio inakuwa vizuri. Sasa ushauri na saa ni vyema siku zote ukikuta wanavyuoni wana mivutano, kaa eneo ambalo halina mvutano. Wanaovutana wanasema ukifanya kabla ya hija si sahihi, kilicho sahihi ufanye baada ya hija. Lakini je, hawa wanaosema ukifanya kabla ya hija si sahihi wanasema nini ukifanya baada ya hija? Sahihi sio sahihi? Wanakuambia hiyo ndio sahihi. Na wale wa kwanza je, wanaosema unaweza kufanya hata kabla ya hija, wanaosema ni sahihi, wanasema nini ukifanya baada ya hija, sahihi au si sahihi? Wanasema ni sahihi. Sasa bora ufanye hichi ambacho wanakubaliana wote kuliko ukaegama kwenye mzozo. La, ukisema hapana, wale wanaosema inafaa mimi niko na hao, basi unaweza. Kwa kuwa hili ni darasa, ndio maana nikakwambia kwenye hilo wanavyoni wamegawika makundi mawili. Kuna kundi linasema ukimaliza tu ile umra yako, kipindi umekaa unangoja mwezi 8, hapa kati unaweza ukafanya umra zozote zile za kuwafanyia watakao. Ukiamua kushika hayo unapo pa kushika, ukiamua yale ya pili unapo pa kushika pia. Umenielewa shekhe wangu?
Mimi nimekuelewa, lakini bado sijakufahamu.
Haya,
Kwa sababu nilichokiogopa naweza kuwa niko na kikundi kama hichi, mimi nikaja nikavaa ihram zangu kwenda kutiania, wewe mwalimu wangu ukaniambia hii ni kosa, au kanitizama kwa kunikejeli, kama kuniona kama ni mtu ambaye sio haja sicho.
unafanya sicho
Sasa nataka elimu sababu ndio hicho.
raha yake. Sasa ndio maana sisi iTravel tukiwa Maka, tukiwa Madina, sisi muda wote ni wa darasa, na tutatangaza jamani, tutakuwa na darasa hapa kila muda kadhaa. Kwa siku tunakuwa na nusu saa ya darasa. Darasa hiyo mtu anauliza lolote, maana sasa tuko kwetu, tuko katika field, ndio tuko kwenye utekelezaji. Lile ambalo mtu anaona anataka uhakika, tutamjibu muda huo, haina shida. Kwa hiyo ulichofanya ni kizuri kuuliza, lakini pia hata tukiwa kule tu tunaulizana. Fursa kule ziko nyingi za ufanyaji wa ibada. Sasa mtu asikae tu na dukuduku, tuulizane. Mimi nimefikiria kufanya kitu kadhaa, unasemaje? Lakini pia unaweza kuona mambo yanafanywa kule ya kipuuzi, sio dini kabisa, lakini wanafanya kwa sababu ni Mwarabu, kayazoea. Kama anavyosema Imamu Nawawi, usiposoma unaweza ukaiga ujinga wa watu wa Maka ukadhani ndio dini, ukaamini kwa sababu wale ni Waarabu, labda wanajua kumbe wako Waarabu wajinga, afadhali mie. Sasa kwa maana hiyo Hilo liko hivyo, na likitokea jingine inshallah waulize viongozi wetu, watakujibu kwa wakati wao, lakini kwa hilo liko hivyo. Kwa mfano Imamu Nawawi anasema muda ambao ushamaliza umra, hapa kati unaweza ukafanya umra nyingine. Tuko pamoja? Sasa hivi ushanielewa?
Shakuelewa.
Ushanifahamu?
Niongeze kitu hapo. Niongeze kitu hapo.
Kibaki.
Katika Sheikh sawa kila kitu. Sawa kabisa. Hasa kila mtu ajitizame. Sheikh kazungumza sana kwamba hija ni ibada ya vitendo ngumu. Sasa wewe ushafanya umra, unasubiri hija, una nguvu za kwenda tena bashasha ukafanya umra nyingine kabla hija, jipime. Una nguvu unaweza kwenda kafanya moja mbili tatu. Lakini la mwanzo tuambizane. Asitoke mtu akaenda kunukia gari na kwenda kufanya umra peke yake. Hii haitakiwi kabisa. Tuambizane. Mtu kwa watu wawili watatu, ukiwa mnazo nguvu za kufanya. Lakini hija kupendekeza watu usubiri bwana mpaka turudi bwana. Na pia umechoka zaidi huwezi tena kufanya, ushakosa. Kwa kila mtu itizame, unaweza.
Shekhe, we hija hii itakuwa ni ngapi kwako? Hija ya ngapi utakayohiji? Itakuwa ni ya pili ya tatu hiyo? Mashallah. Wewe unajua. Alafu kuna kitu kingine kimetokea hivi karibuni kutokana na ubinafsi. Watu wengi wanapenda kule mtu akishafika Kaaba anafanya tawafu ni wakisha ngine wanakaa eneo lile lile lililoandaliwa la kufanyia mzunguko. Umepanua lile eneo pana sana, lakini watu wengine ndio pale Kaaba anaona ndio kama amehamia kwake. Serikali imebuni kitu kingine. Ikifikia mwezi 10 kama sikosei, hawaruhusu kuingia kwenye mfumo wa Kaaba hapa ila mtu aliyokuwa amehirimia hija. Wale wengine ambao wanakuja kukaa tu kupoteza muda hawaruhusiwi. Sasa watu wanafanya uongo, anavaa hirami saa zote ili aoneshe hajamaliza. Je, inafaa haifai? Jibu litakuja kijana. Sasa watana hiyo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.